Sitakuwa bayana siri.
Kwa Ijumaa zote kwa Waislamu, kila wiki tuna sikukuu moja ambayo ni sikukuu ya Yaumul Jumaa, ni Eidul lilmuslimin, Idi kwa Waislamu. Ndugu zangu, tumemsikiliza khatibu wetu katika yale ambayo ametukumbusha kutokana na fadhila mbalimbali zinazotakiwa kufanywa katika masiku 10 haya tuliyokuwa nayo. Masiku 10 haya ni kesho, tutakapomaliza kuatendi kuswali swala ya Eid kesho, na insha Allah wa taala tujitahidini kufika sehemu za kuswalia mapema, kwa sababu kuna ibada nyingine. Ibada nyingine ni IBADA YA KUCHINJA. IBADA YA KUCHINJA inafanyika baada ya watu kurudi kutoka misikitini kuswali. Haitakiwi kuchinja ndio kaenda kuswali. Ukichinja ukaenda kuswali, hiyo itakuwa ni sadaka tu. Lakini ukiswali afu ukarudi ukachinja, hiyo itakuwa umepata thawabu za udhiya, thawabu za kuchinja. Na kuchinja tumeambiwa ngamia, ng'ombe, kondoo, mbuzi. Lakini ulama wamejuzisha kama imefika mahali umekosa, basi hata ndege pia hapa, kuku inafaa, at least tu umwage damu, kuchukua ile sunna ya nabii wetu baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam. Ndugu zangu, jana ilikuwa ni Arafa. Jana ilikuwa ni kisimamo alwuqufu bi Arafa lilhujaji, kisimamo cha Arafa kwa wale waliokuwa Maka, ambacho kisimamo kile cha kule Maka hakina mafungamano na sisi tuliopo, hakina mafungamano kwa sababu ile ni nchi ya Saudi Arabia na hii ni nchi ya Tanzania. Kwa Tanzania jana ilikuwa ni tarehe 8, tarehe 8 min Dhulhijja, tarehe 8 ya mfungo 3 wa Dhulhijja. Kwa Saudia ilikuwa jana ni tarehe 9. Kwa Saudia, sio Tanzania, sio Nigeria, sio Togo, sio Malawi, sio Uganda, sio Kenya, sio Masri, sio Yemen. Kwa Saudia jana ilikuwa ni tarehe 9, ambapo wale wanaosimama Arafa ni mahujaji wanaokwenda hija tu. Mimi na wewe wala ituhusu, kwa sababu hatuko katika viwanja vya Arafa. Wale walio pale Saudi Arabia, sunna yao ni kufunga ile siku ya tarehe 9. Sijui tunaelewana hapa vizuri. Kwa hiyo sisi tarehe yetu 9 ni leo. Nitakushangaa ukiuliza swali kwamba haya, kwani leo ndio kisimamo cha Arafa? Kwa nini si itakiwa tufunge jana? Kwa sababu jana watu wamesimama Arafa. Hakuna mafungamano kati ya saumu ya tarehe 9 na Arafa. Tunaelewana vizuri hapo? Sikukuu ya Idi imesuniwa hata kabla ya ibada ya Hija. Sikukuu ya Idi al-Udhiya imesuniwa hata kabla ya ibada ya Hija ilikuwepo. Imamu hapa khatibu ametusomea aya. Aya inasema walfajiri, Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati wa alfajiri, walayali ashri, na kuyaapia masiku 10 ya Dhulhijja, washafi, na kuapia ile siku ya 10 shufa, ndio siku ya ngapi inayoweza kuhesabika, ambayo ndio kesho siku ya 10. Walwatri, na Mungu ameihesabu siku ya witri ambayo ni siku ya tarehe 9 ambayo ndio leo kwa sisi wa Tanzania. Kwa Saudia tarehe 9 ilikuwa jana.
Sasa tafuta mufasiri yeyote wa Qur'an ya kufasirie tarehe 9 Mungu kaiapia siku ya Arafa. Hakuna. Na ulama wote wamekubaliana ile walwatri ni tarehe 9 ya nchi ambayo wewe ulipo huko, ndio walwatri. Washafi ni siku ya 10, siku ya kusimama kuswali nini. Kila watu na tarehe zao. Haiwezekani wewe ibada hapa Gaddafi inakimiwa katika matiswala. Leo watu wa Masjid Mubaraka wakasimama kwa katika matiswala ya wapi? Inatakiwa wasimame katika matiswala ya kwao. Kila msikiti kuna adhana yake na ikama. Otherwise hii ni dalili na akili. Sijui tumeelewana jamani? Sasa kwa nini imeitwa Eid al-Adha? Imeitwa Eid al-Adha kwa sababu kuna ibada ya Eid. Usiniulize mbona jina lingine inaitwa Eid al-Haji. Ni nisbatu, ni kwa mnasaba wa wale watu wa kule nchi ya Saudia, kwa sababu kile kitendo cha ile sikukuu, kile kitendo kinafanyika kule kipindi cha msimu wa nini? Wa hija. Huo ndio msemo wao kule Eid al-Haji, kama vile msemo wetu Tanzania tulivyozoea kusema Idi ndogo na Idi umethibiti wapi? Tilka asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum, hayo ni majina mmeita nyinyi na baba zenu. Kwa hiyo kwa mnasaba wa kule, kwa sababu inaendaenda huko kwa tarehe zao, na ndipo alipokuwa anaishi Nabii Muhammad, na ndipo alikozaliwa Nabii Muhammad, wakainasibisha na hija, lakini haina mfungamano kama hii ni Eidul Adha, ni Eidul Adha, Idi ya kuchinja ndio jina lake lenyewe. Maana usinasibishe na Eidul Hajj ukaiambatanisha kuichomeka Arafa. Kama vile leo sisi tunapoita huku Idi kubwa na Idi kwamba Idi ni Idi ndogo, kwa hiyo watoto watoe Idi kubwa sio kubwa, ilikuwa vizuri. Haya majina tu, kalamu ghair mubarrar, maneno ambayo yasiyotakaswa, kalamu fadh, maneno matupu. Kinachotambulika ni Eidul Fitri kwa sababu kuna ibada ya kutoa zakatul fitri, na Eidul Udhiya au al-Adha kwa sababu kuna ibada ya kuchinja. Sasa maneno ya Eidul Haji mbona inaitwa hija? Kwa sababu watu watasimama, ukitaka kunasibisha nasibisha na kufananisha na hakuna hivyo. Sijui tumeelewana? Na ndio maana nimekupeni dalili ya Mungu ameapa wa Shafii. Unaelewa nini bwana? Washafi walwatri, na hapa kwa siku ya shufa ya tarehe 10 kesho kwetu Tanzania. Sawa, walwatri na siku ya tarehe 9 leo. Hakuna mnasaba hapa tarehe 9 ukainasibisha na hapa. Kule umenasibisha na hapa kwa sababu Arafa ipo ndani ya haya masiku 10 kwa Saudia, na ndipo alipokuwa Nabii Muhammad. Kama vile Nabii Muhammad angeweza kuishi huko angetokea huko, basi ingekuwa kama hivi. Eleza vizuri. Na viwanja au makawanda yale Arafa yote yako wapi? Yako Saudia. Naona tuishie hapa. Nilitaka tukuchambua ili watu au kuelimishana watu wasitoke na suu tafahumi, kwa sababu ya Kiswahili sitofahamu. Sijui tumeelewana vizuri. Kwa hiyo leo kama umefunga wewe, laqad asabta, umepatia. Umepatia kwa sababu tumetakiwa Mtume Muhammad katika hadithi yake anasema tufunge siku ya 9 min Dhulhijja, tarehe 9 min Dhulhijja. Sijui tumeelewana vizuri. Tarehe 9 katika mwezi wa mfungo tatu kwetu Tanzania ni leo. Usinihoji mbona Arafa jana, hakuna mafungamano ya kufunga tarehe 9 ambayo ni sunna aliyosema Nabii Muhammad, na kwa sababu Nabii Muhammad alikuwa anaishi Saudia, kwa yale maneno yananasibiana na mazingira aliyoishi, na ndio maana kule tarehe 9 kwao ndio Arafa ya siku. Sasa sio sisi tufunge huko kwa Arafa, sisi tunafunga kwa mujibu wa tarehe yetu.